MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaongelea faida tutakazozipata kwa kujua sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na faida ya mwisho tuliyogusia jana ni kuwa tukijua sera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tutaweza kufaidika zaidi kwa kumpenda yeye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na yeye ndo mtume bora kushinda mitume wote. Na ikiwa Allah tabaraka wa taala amemjalia Suleiman alayhi salatu wassalam kuongea na wanyama, basi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amejaliwa kuongea na gogo. Nikisema gogo mnaelewa. Kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutengezewa mimbar, ilikuwa kuna gogo fulani, ni kipande kikubwa cha mti ndo kinaitwa gogo. Sawa. Sasa hicho kipande kikubwa cha mti uliokatwa, yeye ndio alikuwa akipanda juu na akitolea khutba zake. Watu baadaye wakaamua wamtengezee mimbar bora zaidi kushinda ile gogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yupanda kwa mimbar, mara akashuka akiikumbatia ile gogo. Masahaba walipoona ile situation, baada ya kuwa amemaliza khutba ashatulia, wakamuuliza, tumekuona umekumbatia ile gogo, kwa nini umelikumbatia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lile gogo ilikuwa linalia kwa huzuni kwa kuwa nimelitenga, sitalipanda tena kwa kutoa khutba, nitapanda kwa mimbar. Na lau singelikumbatia lingelia hadi siku ya Kiyama. Kitu cha kwanza kinachotuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora kushinda mitume wote ni yeye Allah kumpatia uwezo hadi kufahamu lugha ya kitu ambacho kwamba kina uhai. Na sisi tumeamini kwamba hili gogo limemwongelesha ama limelia kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ametuambia alayhi salatu wassalam. Na miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatakiwa yatimie ili tuwe tumemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna jambo linasema tasdiquhu fima akhbara, kukubali kwamba ni ya kweli yale aliyotueleza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa kitu ambacho kwamba hakina moyo kinaonesha huzuni ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi, je, sisi ambao kwamba tuna moyo tunatakiwa tumpende vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo wallahi, ukisoma sera ya Mtume hakuna kitu kitakachokusaidia umpende zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na uipende zaidi hii dini isipokuwa kuijua history ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa nataka niwapatieni funzo, na kuna mahali hili funzo biidhnillah litawasaidia. Pale tunaposema Suleimani ilikuwa akiongea na wanyama, bila shaka hakuna mtu ambao kwamba zama zetu hii alimsikia Suleimani yuongea na wanyama, lakini tunathibitisha hilo kupitia Qur'an. Tunathibitisha hilo kupitia dalili za wazi Allah tabaraka wa taala amezieleza katika Qur'an. Allah asema kuhusu Suleiman alipotoka na jeshi lake, mdudu chungu ameongea na Suleiman. Allah akampatia uwezo wa kumsikia mdudu chungu akisema, waqalat namlatun ya ayyatuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun fatabassama dhahikan min qawliha. Allah anasema kwamba huyu mdudu chungu amewaambia wenzake, ingieni katika majumba yenu, katika maskani yenu, katika mashimo yenu, ili Suleiman asije akawavunja vunja. Alivyokuja la yahtimannakum, asije akawavunja. Hapa mtapata funzo. Bila shaka kuna watu hapa wanafanya research ya mambo ya science, si ndio? Waende wakafanya research, je, mdudu chungu ameumbwa na nini? Utapata asli ya madini aliyoumbwa nao mdudu chungu ni kioo. Msikubali tu haya maneno ninayowaambia, nendeni mkahakikishe. Mkiona ni kweli, mtajua kweli Qur'an ni maneno ya Allah, si maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio huwa mdudu chungu akamwambia asije akawakanyaga Suleiman, kwani akiwakanyaga atawavunja. Asili yao wameumbwa na madini ya kioo, ndio maana wakikanyagwa wanavunjika. Kisha mwisho akasema wahum la yash'urun. Angalieni mdudu chungu vile anatupatia mafunzo. Hawa watatukanyaga watuharibie maisha yetu, lakini hivyo hivyo wanawapatia udhuru, kwani wametukanyaga hali ya kuwa hawahisi hilo. Wakitukanyaga itakuwa wanatukanyaga kwa kuwa hawahisi kwamba kuna kitu wanakanyaga. Leo mdudu chungu yapeana udhuru kwa binadamu, lakini binadamu hana nafasi ya kumpatia udhuru binadamu mwenzake. Mdudu chungu yapeana udhuru kwa binadamu ambao kwamba atamuua kwa kumkanyaga, lakini wewe hauwezi peana udhuru kwa binadamu ambao kwamba labda hata haja kujeruhi mahali popote. Sijui mnanifahamu? Suleiman alayhi salatu wassalam akasema fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu kwa yale maneno aliyosema mdudu chungu, bimaana ameelewa na amefahamu. Kwa hiyo katika Qur'ani nzima na katika dalili zote zinaonesha kwamba Nabii Allah Suleiman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wana uwezo wa kuongea na wanyama, si ndio? Kwa hiyo akitokea yoyote akasema kwamba wanyama walisema hivi, wanyama walisema vile, kabla ya kupinga ni kweli wamesema ama hawajasema, tutauliza kwanza ni nani alisikia hayo maneno, alafu tuje tulete katika mizani. Je, miongoni mwa wale watu waliokuwa wanafahamu lugha za wanyama na wanaelewa, huyu alikuwa ni kati ya hao watu mpaka atuthibitishie kwamba wanyama wamesema hivi? Sijui mnanielewa? Kwa sababu leo utakuja kuambiwa pia mimba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoingia tu, taarifa ilipatikana kwa wanyama. Wanyama wakaanza kuelezana kwamba Mtume mimba yake ishaingia kwa Mama Amina. Sawa? Sasa kabla ya kupinga kusema ni kweli ama ni urongo, tujiulize aliyeleta hizi habari ni nani? Na je, huyo aliyeleta hizi habari ni miongoni mwa wale watu waliokuwa wanafahamu lugha za wanyama? Mmeelewa pointi yangu ama mjaelewa? Na tukija kupata jibu ndo tutajua tunayoyaelezwa ni ya kweli ama sio ya kweli. Kwa hiyo faida ya nne, kujua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tutampenda zaidi na tutafuata barabara iliyonyoka na manhaji yake nzuri na tutaishi vizuri. Faida ya tano, anna dirasata as-sirata babu min abwabi ziyadati al-imani wa taqwiyatihi. Kusoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni njia ya kuzidi imani ya mtu na kufanya imani ya mtu izidi kukomaa. Pale unaposoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio unapata yakini kujua kwamba kweli huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenifahamu? Ndio ukaona wengi ambao kwamba hawamjui Mtume, wakimjua Mtume inachangia hiyo wamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale ambao kwamba wanamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu wanamfahamu vizuri, imani zao zinazidi zaidi. Aliposhikwa mmoja katika masahaba radhiyallahu anhu, ameketi yuauawa kidogo kidogo, ilikuwa akikatwa kiungo baada ya kiungo. Nadhani ni Khubayb radhiyallahu anhu, mbele ya Makuraish washirikina wanamkata kiungo baada ya kiungo. Kisha anaambiwa, waonaje Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa hapa, yuafanywa hivi unavyofanywa wewe? Akasema ya kuwa wacha kuwa hapa, hata huko alipo akidungika tu na mwiba mimi napata maumivu. Je, akiwa sehemu hii ndo hatari kabisa. Haya ndo mapenzi yao masahaba radhiyallahu anhum. Kwa hiyo ukiwa utasoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani yako itazidi, na iman inazidi na kupungua. Inazidi kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumasi Allah tabaraka wa taala. Al-iman i'tiqadun biljinan wa nutqun billisan wa amalun bil arkan. Imani ni kuitakidi kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kutenda kwa kiwiliwili. Yazidu bi ta'ati arrahman wa yanqusu bi ta'ati shaitan. Inazidi kwa kumtii Allah na inapungua kwa kumtii shetani. Hiyo ndio imani. Ndio wewe usishtuke pindi unapomwona mtu amejua hili ni jambo la kheri akalifanya, kisha kesho akaliwacha, ujue kwamba imani inazidi ikipungua, inazidi ikipungua. Usishtuke ukiona watu siku ya Ramadhani wamejazana msikitini, baada ya Ramadhani wamekosekana. Imani inazidi ikipungua. Inachofanya izidi ni pale unapomtii Allah, na inachofanya ipungue ni pale unapomwasi Allah. Na faida ya kumtii Allah na faida ya kutekeleza ibada, alama pekee ya kujulisha kwamba ibada yako imekubaliwa ni pale ibada unaoifanya itakufanyia wepesi ufanye ibada nyingine zaidi. Umeelewa? Ndio pale ukimaliza kufunga saumu ya faradhi ufuatishe ibada nyingine ya kufunga sita min Shawwal, siku sita ya Shawwal. Ndio pale umemaliza kuswali swala ya faradhi ufuatize ibada nyingine ya kufanya adhkar, kutekeleza sunna ya baadia. Ibada, alama ya kukubaliwa ibada ni pale itakapokupatia morali utekeleze ibada nyingine. Na dhambi, alama ya kuonesha umeadhibiwa ni pale itakapochangia uache ibada. Na kuonesha umeadhibiwa zaidi ni pale dhambi itakayokupelekea ufanye dhambi lengine. Ndo mtu ataanza kufuta sigara, kisha mwisho utamfuata yuvuta unga. Na hivyo ndivyo shetani anavyokuingiza katika makosa. Hakuingizi kwa makosa polepole. Atakuingiza kwa makosa. Kuzini ni haramu, lakini salimiana naye tu kwa mkono. Ukisalimiana naye kwa mkono, Kuzini ni haramu, lakini unaweza hagiana naye. Na hapa mashallah naona vijana wengi wana hug tu. Kutokea hawajazoea, manake kabla hukuzoea lazima ukihug ikipatikana negative na positive lazima ipatikane umeme. Na lazima kidogo mwili vibrate kwa sababu ubaridi ndo huu, na ukihug umepata joto kidogo. Sasa ukimaliza hapo kuhug hug ushazoea, utatafuta kitu chengine kidogo ambapo kwamba kitaleta effect katika mwili kwamba kuna kitu cha kawaida kimepatikana. Ndio hivyo kidogo kidogo mpaka mwisho shetani yafika kwa goal zake. Uslubu wa shetani hakupeleki moja kwa moja, hakupeleka pole pole. Muhimu achieve malengo yake. Kwa hiyo ndio hiyo munkar inakuzalishia munkar, munkar inakuzalishia munkar. Leo utapata mtu avuta sigara, umwambia sigara ni haramu, akwambia hii makruh si haramu. Watu wengi ukienda kununua yogurt kule supermarket lazima uangalie expiring date, si ndio? Lakini ushawahi kuona mtu akuvuta sigara ameangalia ile packet expiring date? Ha? Mshawahi kuona? Kwa nini hawaangalii? Ni kwa sababu haijaandikwa. Hakuna paketi yoyote ya sigara imeandikwa expiring date. Sawa? Kwa sababu kutokea itoke kwa kampuni, kwa factory ilikuwa tayari isha expire. Ndio imeandikwa inadhuru afya yako. Hii sigara ambayo kwamba ime-expire inadhuru afya yako, mtu anavuta hivyo hivyo, lakini maziwa ile expire kwa mala mtu atawacha. Sasa ni lazima tusome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili imani zetu zizidi. Am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Kitu gani kimewapelekea wao wampinge Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, hawamjui? Wanamjua. Hata Mayahudi wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wanamjua kama wanavyowajua watoto wao. Na wao wenyewe ilikuwa mara nyingi wanawachallenge Makuraish, nyinyi jisikieni tu, lakini kuna wakati mtume wetu atakuja. Kwa nini wanasema mtume wetu? Kwa sababu mitume wengi wametoka kwa Mayahudi. Sasa wakatarajia pia huyu wa mwisho atatoka kwao. Sasa ukijua sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani yako itazidi na utakuwa mwepesi wa kumkubali. Salman al-Farisi alipotekwa nyara akawa mtumwa, yuko Madina, akaambua, mbona wewe hujamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna kitu chochote unakipinga kwake? Akasema, la, mimi nimeona mambo mazuri kwa mtume wenu Muhammad, yuamrisha mema, yuamrisha. Akaambia, sasa kwa nini usimwamini? Sema kuna kitu kimoja nakitafuta, nikikiona tu hicho kitu namwamini. Kitu gani? Imeandikwa nyuma kwa mgongo wake, khataman nabiyyin, yani huyu ndo mtume wa mwisho. Imeandikwa, haikuandikwa na tattoo, kutokea zaliwe iko hivyo. Sasa akasema mimi nataka nione hiyo. Siku miongoni mwa siku Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka yuongoza janaeza kwenda kuzika, ilikuwa amevaa ridaa yake juu, imeanguka ridaa, akaona khataman nabiyyin imeandikwa kwa mgongo, na hiyo ikampelekea yeye akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata yule Bahira, wakati Mtume yuenda Sham na ammi yake Abu Talib, alimuulizia Mtume, Mtume akaelezwa sifa zote, lakini mwisho akabidi amwangalie mgongo wake. Mtume wakati huo ana miaka mingapi? Nijibuni, ana miaka mingapi? Mtume wakati huo ana miaka mingapi? 8, 8 years. Akamwangalia mgongo, akajua huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio posa akamwambia rudi naye. Ukienda naye huko Mayahudi wakimuona watamuua. Kwa nini wamuue? Kwa sababu alama zote za Mtume zimeandikwa kwa vitabu vyao. Wakijua ndo huyu ametoka, hajatoka kwetu, watammaliza. Na Mayahudi wameua mitume mingi, wameua mitume wengi sana.
Kwa hiyo ukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imani yako itazidi. Fama'rifatu rasuli alayhi salatu wassalamu wa ma'rifatu hadihi wa adabihi wa akhlaqihi mujibatun liman hasalat lahu hadhihi alma'rifa lilimani. Basi ukimjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukajua uongofu wake, ukajua adabu yake, ukajua tabia zake nzuri, zitakulazimisha wewe unaojua haya mambo uwe na imani. Idha kana lam yu'min, ikiwa haujaamini utaamini. Wa mujibatun liziyadati al-imani fi haqqi man yu'min, na ni lazima itamzidishia imani yule ambao kwamba ameamini, imani yake itafanyaje? Itazidi zaidi. Wa kam min aqwamin dakhalu fi dini llahi subhanahu wa ta'ala min khilali wuqufihim ala sirati nabii sallallahu alaihi wasallam, na ni watu wangapi wameingia katika dini ya Allah kwa njia ya wao kuisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa adabihi alkamila, na adabu yake iliyokamilika, wa akhlaqihi alfadila, na tabia zake zilikuwa bora, wa muamalatihi alazima, na muamala wake mkubwa bora zaidi, salawatullahi wasalamuhu wa barakatuhu alayhi. Unajua ni nani ilikuwa kiongozi wa wanafiki? Kiongozi wa wanafiki ilikuwa anaitwa nani? Ibn Ubay ibn Salul, si ndio? Huyu amefanya vitimbi vyote. Miongoni pia walioleta njama kwamba Aisha amezini ni yeye pia, ili kumharibia irdhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amefanya makri nyingi sana, vitimbi vingi. Siku miongoni mwa siku mtoto wake anaitwa Abdullah, na Allah tabaraka wa taala vile ni muweza, yukhriju Allahu alhayya min almayit wa yukhriju Allahu almayita min alhayy. Allah ana uwezo kutoa kitu kilichokuwa na uhai sehemu ya kitu kilichokufa, na kutoa kitu kilichokufa sehemu ya kitu kilichokuwa na uhai. Tuko pamoja? Baba ni amebeba bendera ya wanafiki na yeye ndio kiongozi wafanya njama zote, lakini mtoto amemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhu. Huyu Abdullah amekuja na ndugu yake, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wengine wakimuua baba yetu huenda sisi tukawa na uchungu baba yetu ameuawa, lakini tupatie ruhusa, tunajua ni namna gani baba yetu anakuudhi. Sisi ukituamrisha tutakuletea kichwa cha baba yetu mbele yako hapa. Idha amartana an na'tiya bi ra'si abina la atainaka bihi, ukituamrisha tuje na kichwa cha baba yetu tutakuletea sasa hivi. Angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba ametumilizwa rahmatan lil alamin, akaambia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, akamwambia la bal burra abaka, usifanye hivyo, bali mfanyie mema baba yako. Anaamrisha afanywe mema mtu ambao kwamba hana shaka ni adui yake. Anaamrisha afanywe mema mtu ambao kwamba amemfanyia vitimbi vingi sana. Na alipokufa huyu kiongozi wa wanafiki, imekoswa nguo ya kufinikwa yeye kama sanda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa nguo yake, mfinikeni. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamswalia. Umar bin Khattab amwambia, kwa nini unamswalia huyo kiongozi wa wanafiki unamswalia? Akasema la, nitamswalia maadamu sijakatazwa kumswalia. Na lau Allah katika Qur'an anasema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum. Ukiombea wanafiki maghfira na msamaha mara 70, Allah hatakubali msamaha. Akasema lau Allah ingekuwa atakubali nikiwaombea msamaha zaidi ya mara 70, basi ningefanya bidii kuombea maghfira zaidi ya mara 70 ili Allah akubali.
Lakini Allah alikataa hilo baada ya kuwa wao wenyewe wamekataa hilo. Wa idha qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullah, walipokuwa wakiambiwa njooni Mtume sallallahu alaihi wasallam awaombee msamaha na maghfira, lawaw ruusahum, wanageuka kwa kibri na ujeuri, nani atuombee msamaha? Wao maadamu walikataa kuombea msamaha na wakifa Allah akakataa wasiombee msamaha, akasema ma kana linnabii walladhina amanu yastaghfiru lilmushrikin. Na akasema Allah tabaraka wa taala, sawaun alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum, sawa juu yao wewe utawaombea maghfira au hautawaombea, kwa hali zote mbili Allah hawezi wapatia maghfira. Huyu rasul munafiqin akafinikwa na nguo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo hivyo akaenda kumswalia salatul janaza. Ndo baada hapo Allah akateremsha aya akasema, fala tusalli ala ahadin minhum wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun. Usiswalie mtu yoyote atakayekufa kati yao, wala usisimame katika kaburi lao, kwa sababu wao wamemkufuru Allah na mtume wake na wamekufa aliyekuwa ni mafasik. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muamala mzuri aliyokuwa nao, tabia nzuri aliyokuwa nao, hii inakufanya imani yako izidi kama ushamwamini, na kama haujamwamini uweze kurudi na kumwomba yeye, uweze kurudi nyuma na kumwamini yeye. Hiyo ni faida ya tano. Faida ya sita, fi dirasati sirati an-nabi sallallahu alayhi wasallam aunun lifahmi ad-din kullihi aqidatan wa ibadatan wa khuluqa, lianna hayatahu kama aslaftu hayatu amalin lihadha ad-din qiyaman bihi wa da'watan ilayhi. Ukisoma sera ya Mtume sallallahu alayhi wasallam itakusaidia wewe uifahamu dini yote, kwa sababu utafahamu aqida, utafahamu ibada, utafahamu tabia nzuri, kwa sababu uhai wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa yofanyia kazi hii dini na yuwatekeleza da'wa ya hii dini kwa maisha yake yote na matendo yake yote. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa, subhanallah. Mtu akisoma sera yake ataweza kuwa dai mzuri sana. Anakuja kijana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia nipatie ruhusa mimi nizini, nipatie ruhusa mimi nizini. Na baadhi ya ulama wasema kwamba huyu hakuwa ameamini, hakuwa amemwamini Allah tabaraka wa taala, yani bado hakuwa Muislamu. Masahaba wakataka kumpiga, kwa nini, maneno gani naomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, patie ruhusa nizini? Jambo la uzinifu ni jambo ambalo kwamba pasi na kuwa na dini tayari ni kitu kinajulikana, hakipendezi na sio kitu kizuri. Sio dini ya Kiislamu imeharamisha uzinifu, bali nature na uhalisia wa binadamu aliyekamilika kimaumbile hapendi nini? Uzinifu. Ndio maana huyu kijana alipoulizwa maswali, pamoja na kuwa yeye apenda uzinifu, yatakapewa ruhusa, alipoulizwa, je, waridhika mtu mwingine azini na mamako? Akasema la. Kwa nini aridhiki? Ni kwa sababu dini imemkataza? Ni kwa sababu nature, mtu hapendi. Je, waridhika mtu azini na dadako? La. Waridhika mtu azini na binti yako, mtoto wako wa kike kama ungekuwa naye? Akasema la. Shangazi yako, anti yako? La, la. Basi ikiwa wewe uridhiki familia yako waziniwe na watu wengine, basi watu wengine pia waridhiki familia zao uzini na wao. Angalieni subhanallah, Mtume alivyokuwa na tabia nzuri na alivyokuwa yatatua tatizo na alivyokuwa yurekebisha mambo. Kisha baadaye akaonyesha mikono yake akasema, Allahumma ighfir dhanba wa tahhir qalba wa hassin farja. Ewe Mola wangu, msamee madhambi yake huyu kijana. Ewe Mola wangu, tahirisha moyo wake huyu kijana. Ewe Mola wangu, hifadhi tupu yake huyu kijana. Hapo ndipo yule kijana akamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaingia katika dini ya Uislamu. Na alipotoka akasema, niliingia napenda uzinifu, lakini nimetoka nachukia uzinifu. Sasa pale wewe utakakuwa kuifahamu hii dini na kufahamu da'wa vizuri, ni lazima usome history ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usome vizuri na uelewe. Mtu atakuja kwa namna ya kumfanyia uadui Mtume ili Mtume sallallahu alaihi wasallam akasirike, lakini baadaye ile reaction anayopata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala ya kukasirika Mtume hakasiriki, na yeye yuajuta kwa nini amemfanyia mabaya. Ni lazima tuisome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo tuweze kuifahamu hii dini vizuri kabisa. Tuifahamu itakiwavyo hii dini. Wengi tumekosa kuelewa dini, tumekosa kuifahamu da'wa kwa sababu hatujasoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunalingania na tumekosa hikma na tumekosa busara aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tutawatorosha watu na tutawakimbiza watu badala ya kuwavutia watu katika dini hii. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, fanyeni mambo yenu mepesi wala msifanye mazito, na toeni bishara kuwavutia watu wala msitoe maneno makali ya kuwafukuza watu katika dini. Angalieni dini yetu ilivyokuwa. Allah tabaraka wa taala anasema maneno haya. Sikieni haya maneno alafu baadaye nitaka niwafahamishe jambo. Asema, la yanhaakum Allah anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu anil ladhina qataluukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum minkum fa ulaika humudh dhalimun. Allah hawakatazi nyinyi kwa wale watu ambao kwamba hawajawapiga vita nyinyi, si Waislamu lakini hawajawapiga vita nyinyi, na wala hawajawatoa katika majumba yenu nyinyi. Hatukatazi nini? Hatukatazi sisi kutowafanyia mema. Yafaa tuwafanyie nini? Mema, na tuwafanyie uadilifu kabisa. Siku moja Ali ibn Abi Talib Amirul Mu'minin alipoteza etwaje hii unaovaa ya kuziwia risasi isiingie, bulletproof. Ni bulletproof ama nini hiyo? Sasa zamani ilikuwa pia hiyo unavaa ili ukipigana na panga mtu akupiga ili panga sikukate ipite kwa juu. Alipoteza katika vita vya Khaibar. Wakati yeye ni Amirul Mu'minin, ashakuwa kiongozi, akaiona hiyo, ana alama yake ameiweka. Myahudi mmoja yuko nayo, akamwambia Myahudi, hii ni yangu, na yeye ni Amirul Mu'minin. Ambaye Myahudi ni yangu. Yule Myahudi akasema la, sikubali, si yako, ni yangu mimi. Akamwambia basi twende kwa kadhi. Myahudi akasema sawa, twende, lakini unajua huyu ni Amirul Mu'minin na kadhi amewekwa na yeye, bila shaka huyu atanipiga tatu bila. Alipoenda kwa kadhi, kadhi akamwambia Ali ibn Abi Talib, tupe dalili ya kuonesha ni yangu, ni yako. Akasema sina dalili ya kuonesha ni yangu, mimi najua tu ni yangu, hata viatu vyako havijatiwa alama, Lakini ukipata kiatu chengine saizi ya ile ile yako, ukivaa tu utajua hii si yangu, si ndio? Lakini ukiulizwa alama yako ni gani, waweza sema sina alama, lakini mimi najua hii si yangu. Sababu ushazoea, ukivaa unajua unahisije, si ndio? Na aliyevaa kiatu ndo anajua wapi kinambana. Waswahili wasema hivyo tendeka. Sasa kaambua lete shahidi ambao kwamba atathibitisha hii ni yako. Akasema shahidi ni watoto wangu Hassan na Hussein. Kadhi akamwambia haiwezekani mtoto wako kuwa shahidi yako, haiwezekani kabisa. Huyo lazima atakutetea. Tunataka shahidi ambao kwamba husiani na familia yako, kwa sababu sina. Akamwambia basi kama huna shahidi, hii bulletproof ama ndio itwaje vesti bulletproof hii si yako, ni ya huyu Myahudi. Na Myahudi akafanyaje? Akashinda. Hapo ndipo akasema kweli hii ni dini ya uadilifu na ni dini ya haki, pamoja na kuwa si yangu kweli, na kadhi wa Kiislamu, na huyu ni Amirul Mu'minin, na nimekuja huku hivyo hivyo nimemshinda. Akaingia katika dini hii ya Kiislamu. Kwa hiyo ukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata akida ndani yake. Akida ndani yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kufundisha watu akida miaka 11 akiwa wapi? Miaka 10 akiwa Makka, fundisha watu akida, kujenga moyo wa watu. Ukiweza kujenga moyo wa mtu umeweza kufanya kila kitu, kwa sababu mtu pekee ndo ana uwezo wa kucontrol moyo wake, wala hakuna mwingine anaweza kucontrol moyo wako. Allah anaweza kucontrol moyo wako, na wewe mwenyewe unaweza kucontrol moyo wako, na hakuna mwingine anaweza kucontrol moyo wako, kufanya upende usichopenda na uchukie usicho kichukia. Sawa? Ndio maana ukaona Bilal radhiallahu anhu pamoja na adhabu alizokuwa akipewa, mpaka Safwan ibn Umayya ilikuwa akimwambia babake Umayya ibn Khalaf, ambia hatuelewi, je, wewe ndo wamwadhibu Bilal ama Bilal ndo yokuadhibu wewe? Sijui mnaelewa hapo. Yeye yomchapa viboko Bilal, yompiga Bilal, mara amemwanika juani Bilal, amemwekea jiwe Bilal. Yeye pia bwana jua, si ndio? Akirudi nyumbani yatoa jasho, lakini Bilal yuko kwa msimamo wake ule ule. Asema ahadun ahad, mimi namwabudu Mungu mmoja. Sasa mpaka watoto wakamuuliza, hatujui wewe ndio unamwadhibu Bilal ama Bilal ndio kuadhibu wewe? Kwa sababu gani? Imani ziliingia katika nyoyo, ndo maana nyoyo zikawa na msimamo. Lakini leo sisi tumekosa imani ya moyo, tumekuwa na imani ya kiwiliwili. Ndio utaona mtu yuaswali na hapo hapo amekuja msikitini Ijumaa ili afanye shopping ya kuiba viatu. Unanipata? Kwa sababu imani hatuna. Uislamu wetu uko juu, lakini ndani tuko zero. Mwisho kabisa, ukisoma sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata saada fi dunya wal akhirah, utapata furaha duniani na akhirani. Utaishi kwa happiness na kwa raha zaidi. Kwa nini? Kupata furaha hapa duniani si kupata unachotaka. Kupata furaha hapa duniani ni kufanya anachokitaka Mola wako. Sasa wewe na mimi tujiulize saa hii, tujihesabu sote. Je, sisi tunafanya anachokitaka Mola wetu? Mmeshajiuliza hiyo swali? Mmejiuliza hiyo swali? Yasin, mimi nauliza tena, mshajiuliza hiyo swali? Je, unafanya anachokiridhia Mola wako au unafanya unachokipenda wewe? Kila mmoja atujibu. Yakub, unafanya unapenda wewe au unaupenda Mola wako? Ha? Jama.
Yaani waona mtu akichelewa kutoa jibu yajua jawabu atakalolitoa sio sahihi. Ni kweli si kweli? Maslaha. Asema kwa upande mwingine nafanya anaopenda Mola wangu, na kwa upande mwingine nafanya ninachokipenda mwenyewe. Si ndio jamaa? Kitu kinachoitwa furaha ni kitu kilichoko ndani ya moyo wa mtu. Furaha ya mtu haiko kwa yeye kuvaa vizuri. Furaha ya mtu haiko kwa yeye kula chakula kizuri. Furaha ya mtu haiko kwa yeye kustarehe na mwanamke mzuri. Furaha yako ni kitu kiko moyoni. Na moyo ni kitu amekiumba Mungu na anaweza kukontroli Mungu. Na yeye Allah ndo anaweza kumiminia furaha katika moyo wako. Mtu mwingine hawezi tia furaha katika moyo wako. Sijui mnanielewa? Said, umenifahamu? Ha? Said, umefahamu? Sasa ili upate furaha katika hii dunia, soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imefikia wakati anafunga mawe katika tumbo lake kwa sababu ya njaa nyingi aliyokuwa nayo, ili kuuziwia mgongo wake usipinde. Umenielewa? Yaani ile asipate kuinama hivi, anafunga mawe kuipatia extension mgongo ipate kusimama vizuri kwa njaa aliyokuwa nayo. Wewe ushaipatwa na njaa kama hiyo? Lakini hiyo njaa aliyokuwa nayo, je, ilimnyima yeye furaha? Haikumnyima furaha. Kwa hiyo kuikosa furaha si kwa kuwa fakiri, Ndio ukaona mtu maskini atalala jaani, harufu mbaya yatoka na jua linampiga, lakini yuangorota. Na tajiri yualala chini ya kiyoyozi. Mnajua kiyoyozi? AC. Alafu yuko kitanda 6x6 kizuri kabisa, nyumba safi, lakini kila kifanya akidownload ile usingizi haiji. Inafanya logging tu, logging tu, lakini imefreeze. Ni logging zile hapo ama ni nini? Usingizi hauji. Kwa nini? Kwa nini? Ndio yule akasema you can buy a bed but not sleep. You can buy a watch but not time. You can buy a house but not home. Si ndio? You can have an insurance but not healthy. Si ndio? Nimepata. Unaweza kuwa na insurance, unaweza kuwa na NHIF, lakini haimaanishi kwamba uko na uzima, si ndio? Sasa hii yote ni Mungu Allah tabaraka wa taala ndo anaweza kupatia. Sasa ili uipate saada, soma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam yapita miezi miwili kwake haijawahi washwa moto, wanakula usubuhi mpaka jioni, tende na maji peke yake. Mpaka wakati mwingine anakuja kwa Aisha radhiallahu anha, anamuuliza kuna chakula? Yambua hakuna. Sababu basi leo mimi nimefunga. Nyinyi hapa aweza kuwa hauna pesa ya kwenda chafuo lakini ufungi. Sasa ukisoma history kama hii unapata moral. Ikiwa mtu ambaye kwamba ni mbora hata kushinda malaika, ni mbora kushinda manabii wote, aliweza kuishi kwa kufunga mawe tumboni kwake, aliweza kuishi kwa kula maji na tende, lazima utapata motivation, utapata moral, utasema sasa mimi ni nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam yalala kwa mkeka mpaka alama zinatoka kwa mgongo wake. Umar bin Khattab amwambia, wewe wapata tabu hivi wakati Kisra na Kaisar wafalme walala kwa harir. Mtume ambaye usijali, la taprish wala tapnik, usio na wasiwasi, wale Allah amewapatia dunia Na sisi hatuna haja na dunia. Mimi katika dunia ni kama msafiri ambao kwamba amepumzika chini ya mti, ataenda zake. Ala tarda lahum ad-dunya wa lana al-akhirah. Hivi uridhiki wao wamepewa dunia na sisi tutapewa akhira. Sasa hii itakupatia saada, itakupatia furaha. Walastu ara saadata jam'a malin lakinna ash-shaqiyya huwa as-sa'idu. Sioni kwamba furaha ni kukusanya mali, lakini mcha Mungu ndo mwenye furaha. Aya shakiyan hamma alhayati wa dhiqiha abshir farabbuka qad abana almanhaja man yattaqi arrahmana jalla jalaluhu yaj'al lahu min kulli dhiqin makhraja. Ewe unashtakia stress za maisha na dhiki zake, kuwa na bishara, kwani Allah ameshabainisha manhaj na barabara na njia utakaoshika ili ujitoe katika stress na dhiki. Yoyote atakayemcha Allah, atekeleze maamrisho ya Allah, atamjalia kwa kila dhiki kupata faraja na kila jambo lake lililofungika kufunguka. Mwisho kabisa, sikieni hii hadithi. Alafu baadaye nawatolea challenge hapa hapa, nijue ni nani atafaulu na ni nani atafeli. Hadithul Qudusi, Allah tabaraka wa taala anasema, la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantakilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Hawi mja katika waja wangu ni mwenye kutekeleza mambo ninayoyapenda, kisha awache ninayoyapenda atekeleze ninayoyachukia. Sasa kwanza jiulize swali, ni jambo gani ambalo kwamba Allah yalipenda, ilikuwa unalitekeleza, sasa hivi umeliwacha, unafanya jambo ambalo kwamba Allah alipendi? Kila mmoja hapa kila mmoja anajijua, si ndio? Kila mmoja anajifahamu. Kwa hiyo pale utakapoacha analolipenda Mungu ufanye analolichukia Mungu, na yeye Mungu Allah yachukua ahadi asema, na mimi nitakutoa kwa hali unayoipenda nikupeleke kwa hali ya dhiki zaidi. Illa intakaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah, nitakutoa kwa kile unachokipenda nikupeleke kwa kitu unachokichukia, iwe ni dhiki au na raha. Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona mimi nina dhiki? Wamtafuta ustadha kusomea ruqya, labda umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe, hakuna aliyekuroga. Wewe utekelezi mambo ya Mungu Allah tabaraka wa taala anavyotaka, vipi mambo yako na yataenda unavyotaka? Ili yako yaende unavyotaka, lazima utekeleze ya Mungu anavyotaka, si ndio? Kwa hiyo mko tayari kutekeleza ya Mungu anavyotaka, ama unaogopea yule Bushodo anaitwaje? Yasid. Unaogopea hata maindi. Tekeleza Allah anavyotaka. Mimi niliwahi wa challenge hapa nikawaambia ya kuwa kuacha kuzini. Nilisema kuacha kuzini na kuacha nini? Chinja. Ipi ndo kubwa zaidi na ni ngumu zaidi? Mkanijibuje? Kuacha kuzini ndo kubwa zaidi. Nikauliza swali, kwa nini kubwa zaidi na ngumu zaidi unaweza acha, lakini nyepesi zaidi huwezi acha? Ikiwa mtu hii rahisi hawezi acha, tutamwaminia kweli na ile ngumu? Ama yeye akipata penalty yopiga tu yofunga bao. Kwa hiyo bana, ndugu zangu, muhimu wa sisi kunasihiana na kuelekezana ni sisi kufanyia kazi yale tunaoambiwa. Angalia Allah amewasifu wale Mayahudi na Manasara na watu waovu, akasema walau kanu yu'adhuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan laatainahum min ladunna ajran adhima. Na lau wangekuwa wanawaadhika na wanafanyia kazi mawaidha wanaopewa, ingekuwa ni khairi kwao. Lakini wanasikia mawaidha lakini hawafanyi kazi, inakuwa ni shari, si khairi. Ni khairi kwao.
Wa ashadda tathbita, wangekuwa wafanyia kazi mawaidha wanavyoelezwa, wangekuwa na thabati zaidi kwa haki. Tatu, wa idhan laatainahum min ladunna ajran adhima, na tungewapatia kutoka kwetu sisi ujira mkubwa. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza barabara iliyonyoka. Sasa wewe jitahidi sana, jitahidi sana, uo unachosikia kile kidogo unachoweza kufanyia kazi, kimbilia kufanyia kazi. Ukifanya jambo kwa malengo ya kupata radhi za Allah, hata kama watu watakuchukia, basi fahamu Allah atakuridhia na atajalia watu wakuridhie. Lakini ukiacha jambo analolipenda Allah kwa sababu ya watu wapate kukupenda, basi Allah atakuchukia na atajalia watu pia wakuchukie. Na kitu muhimu cha kutupatia furaha kabisa katika hii dunia ni kupata radhi ya Mungu. Waajiltu ilaika rabbi litarda, na nakuja haraka kwako Mola wangu ili upate kuridhia. Na sisi tuseme kama Nabii Allah Ibrahim, inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi naenda kwa Mola wangu, yeye ndo ataniongoza mimi. Ufanye mambo yako kuelekea kwa Allah, kutafuta radhi zake, kutafuta ujira wake. Usiangalie hawa watanionaje, itakuwaje. Kila mmoja ataingia kaburini peke yake, na kila mmoja atahesabiwa peke yake, na kila mmoja atapokea resulti zake peke yake, na kila mmoja atapokea malipo yake peke yake. Kwa hiyo iwe focus yetu ni Mola wetu, ni namna gani tutafanyaje, tutamridhisha. Nashukuru Mungu, nilipokuwa nimeingia mwanzo mwanzo hapa takriban 99% nilikuwa nawaona wamevaa vitu mikononi. Lakini sasa nimeona watu wamepungua pungua, si ndio? Jamaa, unajua ni vitu gani watu wanavaa mikononi? Ha? Ha? Unajua vitu gani? Ni vitu gani? Hiyo nyamanga. Watu wanavaa hizo vitu mikononi. Sasa mimi naomba mnisaidie kitu kimoja. Je, hiyo vitu unavaa kwa faida gani? Kuna mwingine ninamuona amvaa bangili kwa mkono. Namuuliza, mbona umevaa hiyo bangili kwa nini? Anakuambia hii nimeumia kidogo mfupa, sasa napunguza maumivu. Eh? Yaani hiyo bangili iko na sensa fulani na mfupa. Inaagana na mfupa ili maumivu yafanyeje? Yapungue, si ndio? Sasa ni wewe ujiulize. Sheikh Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi shanga utapata mtu amvaa shanga, si ndio? Yakub, shanga hizi zinavaliwa kwa malengo gani? Kwa malengo ya kuonesha kwa .com ama kwa malengo ya kupendeza? Yakub. Ama yule amekupatia amekwambia ukivaa hii ndo nitajua wanipenda, usipovaa nitajua unimind tena, si ndio? La, Sheikh, hizo mambo ya bangili, mambo ya shanga, mambo ya wewe kuwa wapenda nchi yako Kenya vizuri, waachie wao wavae, wewe usivae. Mnapata? Ndio mimi nikasema tatizo ni kuwa wengi wetu hatujijui sisi ni kina nani. Ndio ukaona sisi tunavaa tu. Hata vitu ambavyo kwamba sisi tuvae, wafaa wavae wao, tunavaa sisi. Vitu ambavyo kwamba watafaa tuvae sisi, wanavaa wao. Alafu baadaye wakwambia that men can do, woman can do better. Eh? Ile ambayo kwamba mwanamume anaweza fanya, basi mwanamke anaweza fanya vizuri zaidi. Hiyo ni maneno ya urongo kabisa. Kuna mambo mengine mwanamke afanya vizuri zaidi na kuna mambo mengine mwanamume afanya vizuri zaidi. Ndio ukaona kwa upande wa uzinifu ametangulizwa mwanamke kabla mwanamume. Allah akasema azaniatu wazani, si ndio? Mwanamke mzinifu kisha mwanamume mzinifu. Lakini kwa upande wa uwizi imekuja wasariku wasarikatu, kwanza mwizi wa kiume kisha mwizi wa kike. Hii ikatupa funzo kwamba kila mmoja ana nyanja zake yuko vizuri kufanyia kazi, si ndio? Kwa upande wa uzinifu ni rahisi mwanamume kuingizwa kwa mtego, lakini kwa upande wa uwizi ni rahisi mwanamume kuiba, si ndio?
Kwa hiyo inshallah tutaweza kukomea hapo. Kikubwa na wanasihi ndugu zangu, tafadhalini tufanye mambo yanayoridhisha Allah, na sisi tusoma sera ili tufanyie kazi. Kuanzia sasa, wewe ile kitu ambayo kwamba unajua haimridhishi Mola wako, hata kama ni kitu ndogo, usidharau hiyo ndogo, ndio inakupeleka kwa kubwa. Na moto mkubwa umetangulia kuwashwa na kuni ndogo, na jabali kubwa ilitangulia kuwa ni vijiwe vidogo vidogo, ndio ikaja ikamake mountain, si ndio? Mountain si ile baskili, mountain ni ile mlima. Sawa, inshallah tutakomea hapo. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.